الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العلي العظيم. Bado twaendelea na nukta tulioianza chini ya jina kuilinda familia na wale wenye malengo ya kuivunda na kuibomoa familia. Nilizungumza jana kwamba maadui wa familia ulimwenguni na mifumo yenye malengo ya kuimaliza familia ulimwenguni, baada ya kujitokeza wazi wao kueleza kwamba wapinga familia, kama nilivyosoma baadhi ya maneno yao, hawakuya kwetu sisi moya kwa moya kutuambia ivundeni familia. Na nilitaja mifano yana kwamba mara nyingi watu wenye fikra mbovu huwa mara nyingi hawaziuzi fikra zao zile mbovu bitariqatin mubashira, huwa wakijaribu kutengeneza baadhi ya mambo. Mara utaijiwa na haki za binadamu, mara utaijiwa na demokrasia, mara utaijiwa na uhuru wa mwanamke. Sasa hawa wana mambo, nikaeleza kwamba jambo la kwanza lilotumiwa ni tandhimu nas, masala ya kupanga uzazi. Na Said Muhammad Al-Husaini Ash-Shirazi ana kijitabu kidogo amekiandika, hata kwenye mitandao kiko, anakiita Tahdidu Nasli Fikratun Gharbiyya. Masala ya kupanga uzazi ni fikra za magharibi zenye misimamo ya kimagharibi tulivyowasikia, imezoingizwa kwetu kwa kufinikwa zifiniko tofauti tofauti. Jana nilisimama na maneno ya Said Muhammad Alwi Al-Maliki alipokuja kutuonesha tofauti. Na hapa napenda kuyakamilisha maneno yake niendelee. Anena kathirun minan nas, watu wengi, la yufarriquna baina mas'alati tahdidi nasli kamabda'in min almabadi, watu wengi hawatofautishi baina kuhusu suala la kupanga uzazi kwamba ni msingi wa maisha, au wa baina mas'alati tahdidi nasli kadharuratin shakhsiyatin khasa, na baina ya kwamba ni dharura ya kibinafsi kwa mtu. Hizi ni ishu tofauti. Na hapa hata Waislamu pia wamekosa mwelekeo.
Manake masala ya family planning mimi nilinena sitaki kuyangia kifikihi, lakini hunu msingi aliouweka Said Muhammad Alwi ni muhimu sana. Kuipinga pia moya kwa moya sio sawa. Hawezi tu mtu kuja shekhe akakwambia family planning ni nini? Ni haramu. Kuiunga mkono moya kwa moya sio sawa. Huwezi pia kuya ukanena tu masala ya family planning ni nini. Said Muhammad Alwi al-Maliki atupa msingi muhimu. Ni masala ya kibinafsi, ni mtu amekwenda hospitali ameambiwa na daktari huyu ataka asizae kwa kufuatana. Mfano siku hizi mara nyingi mwanamke akizaa kwa operation, naona mara nyingi madaktari kuambia huyu hafai kwa muda fulani, hatakikani azae miaka miwili, hatakikani azae. Mfano miaka mitatu hatakikani azae. Kwa hivyo kipindi kile cha miaka miwili na cha miaka mitatu atakuwa akitumia nini? Kwa hivyo hii ikija suala kama hili, hili ni fatwa shakhsia, ni fatwa ya binafsi, haitumiki kwa kila mtu. Huwezi kumwambia wewe ni haramu, huwezi kumwambia ni haramu, bali ni wajibu. Bali ni nini? Ni wajibu ikiwa kutukua mimba kutasababisha kuhatarisha maisha yake. Sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, musijitupe kwa mikono yenu kwenye maangamivu. Kwa hivyo ikiwa madaktari wamemwambia mwanamke huyu kutukua mimba kwa hatarisha maisha yake, masala ya kutumia zombo za kupanga uzazi yaweza kuwa sio tu ni halali, bali yaweza kuwa ni nini? Ni wajibu. Sasa Said Muhammad Alwi Maliki asema taka tuwe chonjo sana katika kutoa hizi fatwa. Aendelea asema yeye msimamo wake sasa, walladhi nara wa nudinu Allaha alayhi, tunaloliona sisi, yani maoni yake na ambao ndio dini yeye anena na umwabudu Mwenyezi Mungu kwayo, anna fikrata tahdidi nasl, ukiniuliza kuhusu fikra ya kupanga uzazi kamabda'in min almabadi, ikiwa itakuwa ndio msingi wa maisha yetu kwamba watu wote wapange uzazi, fikratun ilhadiyatun khabithatun wa makidatun sahyuniyatun dhahiratun safira. Anena ni fikra ya ukanushaji Mungu, mulhidina wale walahidi wa watu wasomwamini Mungu, tena ni fikra ya kikhabithi kabisa, na ni zitimbi za kizayuni ambazo ziko wazi ufisadi wake. Ikiwa tutazungumza family planning kama mabda'in minal mabadi, ni msingi wa maisha. Lakini ikiwa tutazungumza family planning anavyosema ni dharura shakhsia, masala ya kibinafsi kwa mtu binafsi, kitu kiko wazi. Hii ni nukta ya kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu, taratibuni, na hapa mimi mara nyingi hupenda kuambia watu, kuna baadhi ya masuala majibu yake si naam wala si la. Mara nyingi sisi tukiwauliza mashehe huwa tunataka iwe naam ama la. Utasikia mtu amekuja kukuambia ustadhi, kutumia dawa za family planning ni halali au ni haramu? Yaani umenipa option mbili tu, siwezi kukujibu ni halali wala hayajibiwi kwa wholesale haya. Kivipi? Nipa sura ya huyo atakayekutumia. Ah, huyu jamaa amezaa operation hospitali, daktari amwambia asizae, ni halali kwake, bali ni wajibu kwake. Umeelewa? Kwa hivyo hazisukumwi fatwa hizi kwa wholesale. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tutafautiane baina ya yambo kuwa halali na baadhi ya mambo yanayofanyika ndani yake kuwa ya haramu. Tutofautishe. Mathalan, kupamba ni halali ama ni haramu? Kupamba.
Maana binti yangu ameolewa, nitaka kumpamba, ni halali ni haramu? Ni halali, lakini ustadhi hupigwa. Sasa hayo yale yafanywayo sasa, lakini ndani hungia wanaume wakatangamana na nani? Na wanawake. La haramu litakuwa lile la kutangamana wanaume na nani? Hata swala msikitini ikitangamana wanaume na wanawake itakuwa ni haramu pia, si kupamba tu. Sasa sisi mara nyingi hukosa kutenganisha zitu, kama wale waliokuya wakaharamisha sinema. Sinema si haramu, iwe itakayokuwa, iwe ya Kihindi iwe ya Kizungu, si haramu. Lakini kuna pati za nini? Za sex. Hizo pati ndio nini? Ndio haramu. Lakini kuna nyimbo kama wewe katika wale wapinga nyimbo, lakini kuna nyimbo, hiyo sehemu ya nyimbo ni nini? Ni haramu. Kwa hivyo ukiweza wewe kuiedit CD yako ukazitoa zile pati za nini? Za haramu, ukaketi ukaiangalia kama Sholei sijui nani, angalia kwa raha zako. Lakini sisi huya tukatoa fatwa kwa nini? Kwa wholesale. Sinema ni haramu, mpira ni halali ni haramu. Sasa utakuta baadhi ya mashekhe waliharamisha mpira kwa sababu watu huvaa suruali ya kipande, yani huvaa suruali shoti. Na kwa madhhabi ya Imam Shafi tupu ya mwanamume ni minasurati ila rukbatain, sio ni kutoka kitovuni mpaka kwenye maondo. Sasa waambie tu jamanini, kuvaa suruali ya kipande ni haramu, lakini kuteza mpira si haramu. Kwa hiyo wakiweza kubadilisha watoe yale masuruali ya kisiku hizi wankulo madinge, sio yamezie. Au wakiwa katika madhhabi yetu pia hawana tatizo, kwa sababu al-aura kwetu sisi kwa mwanamume ni sauatani, ntupu mbili tu mbele na nyuma. Wazi mai. Sasa hizi zitu kwa mashekhe ni muhimu sana, na mimi nawanasihi sana, jifundisheni kusikiliza na wenye kunena. Hizi mimbar, hizi redio husukumwa tu wholesale. Ahkam sharia zataka nini? Tafsiri, na usifanye haraka. Turudi, mtu atakuja kukwambia lakini ustadhi, kuna family plani, kuna aina nyingi. Kuna watu hutumia tembe, sawa. Kuna sindano, sawa. Kuna zidude sijui upatikwa hapa, sijui nkuluwa iye kama kitembe upasuliwa yule mwanamke akatiwa hapa, sawa. Kuna ile wanaoita laulab Kiarabu, sijui Kiingereza huitwa nini, coil, sio kama springi. Kuna ndia nyingi. Sasa angaliani, suala la mwanamke kwenda kufungua uchi wake kwa mtu ajinabii ni masala mbali na kufanya family planning masala mbali. Ikiwa kuingiza ile coil itasababisha mwanamke afungue uchi wake kwa mwanamume ambaye ni ajnabii, au hata kwa mwanamke hafai kumuonesha uchi wake hata mwanamke mwenzake, kuna zipimo, isipokuwa kukiwa kuna nini, kuna dharura. Tutanena tendo lile la kufungua uchi wake kwa mwanamume au kwa mwanamke ndiyo haramu, lakini family plan yenyewe si haramu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Ikiwa kuna mwanamke akitumia dawa za family plan humwetea madhara, humwetea madhara, twaweza kunena kwa huyu mwanamke ambao akitumia dawa za family plan humwetea madhara, kwake yeye ni haramu, si kwa kila mtu. Kama sukari leo, Mungu atulinde na maradhi, na wale wenye nayo Mwenyezi Mungu awape shifa. Mtu akiwa ameshikwa na maradhi ya sukari, na ikiwa kula sukari husababisha kudhuru afya yake, sukari itakuwa ni haramu kwake, lakini usitutolee fatwa tukaondosha sukari madukani kote. Mwenye presha, munyu ukiwa chumvi itamdhuru, ni haramu kwake yeye, lakini usituharamishie chumvi. Sasa watu wengine kwamba lakini hudhuru hizi. Nukta ya kwanza, madhara gani hudhuru?
Poleni kidogo hapa, mimi nitaka kusimama. Mara nyingi wapenda na muone hizi istimbati za hukumu sharia ufanya gani. Watu waomba pesa, utasikia mtu kwambia kitu fulani ni haramu. Kwa nini? Hudhuru. Hudhuru kivipi? Maulamai wameigawanya dharar zigawanyo zinne. Kuna dhararun ani, kuna na dhararun baada hin. Mfano waliyadhu billah, tunda tupa ya jiki unwe hapo kwa hapo sio itakudhuru hapo kwa hapo. Lakini kuna zitu kukudhuru kwake ni kuendelea kuzitumia, madhara huja kidogo kidogo mpaka ingine tadhihiri baada ya miaka 20, mara baada ya miaka 15. Hayo pia madhara. Kama kuna Coca-Cola, sione sigara, maana wengine huiona sigara. Kama hizi soda tunazo hizi, kama hizi za kula za kutengenezwa hizi zote hufanya nini? Za tudhuru. Lakini madhara yake ni madhara ya nini? Ya taratibu taratibu, ya taratibu taratibu, pengine itadhihiri athari zake baada ya miaka 10, baada ya miaka 20. Wanazuoni wakwambia hayo hayaharamishi, wa ila yakiwa uharamisha zitu karibu 70% tunazozitumia sisi katika maisha yetu ni nini? Hutudhuru. Kwa ripoti za kidaktari zote, hata pilipili hudhuru, hata kahawa hudhuru, samli zote hizi tulazo za mikebe za nini hufanya nini? Hudhuru. Leo hizi maradhi yaliyoko mingi, vijana watoto una pressure, ule una sukari, ni cholesterol, sijui nini, zimetoka wapi hizi? Kwa sababu hatuli tena zitu za kimaumbile, kila kitu zimetengenezwa, kumbe hakuna kamwe mafuta, ni makemikali tu. Lakini hakuna mwanachuoni atatoka leo anene kimbo ni haramu, koboi nini ni haramu. Mpaka dawa za mituzi zamani tulikuwa tukila zile natural, abdalasini, iliki, sijui hawaji, zikipondwa pondwa. Siku hizi umekuwa huwetewa nkipakti kimetengezwa, pengine hakuna kamwe ndani ya abdalasini wala hakuna kamwe ndani nini. Kitambo ilifungwa kampuni Nakuru ikitengeneza yogurt za mikebe, imekwenda kugunduliwa hakuna asli ya kitu kiankuliwa cho maziwa pale ndani, ni chemical peke yake zimetiwa. Sisi tuaneshwa ni yogurt ni nini? Ni maziwa. Ukija wewe ukiiona hii tomato sauce namna itengezwao, kisha uone hizo tomato hutiwa ama hazitiwi, sote twaweza kutoka hapa msikitini tusile tena nini? Tomato sauce. Sasa kuna madhara hapo kwa hapo, kuna na madhara yanayokuja baada hin. Kisha kuna na madhara wanasema unaweza kuyavumilia, kuna na madhara ambao huwezi kuyavumilia. Na hizi zote zina tafsiri kwenye fiqh. Turudi kwenye mada yetu. Nukta ya pili. Kwa hivyo nimefahamisha, mimi sitaki fiqh. Fikra ya kupanga uzazi kama msingi wa kusambazwa kwenye maisha ni fikra ya kimagharibi. Lengo ni kubomoa nini? Familia. Lakini kwa lugha ambayo itaeleweka kwa watu wa kisasa, na mara nyingi waweza kupata tabu ukisimama kuipinga, lakini lengo ni kutuangusha. Pili, utoaji mimba. Leo tumeona katika mambo yalikuwa yana mijadala sana katika nchi mpaka kwetu Kenya, ni kwamba kuhalalishwe ama kusihalalishwe utoaji mimba. Ukiyasoma masala haya kwa wale wanaoyashajiisha yafanywe, ni lengo utakuja kuona fi nihaya twalenga nini? Familia. Kwa sababu kwanza tukizungumza yule anayetoa mimba, aitoa mimba ambayo iko ndani ya ndoa, tujalie, si kwa sababu pengine ataka kustiri, alifanya kosa hata kujulikana amefanya kosa akaenda kaitoa. Huyu aliyoko ndani ya ndoa waitoa mimba, kwa maana wenda kinyume na msingi wa Mwenyezi Mungu alivyoutaka katika Qur'ani, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hiyo rijalan kathira ndio ile tanakahu takthuru, ni kustopisha. Lakini narudi pale pale, tukizungumza suala la utoaji mimba kama msingi wa kuruhusu watu kuifanyia ovyo ovyo, bila shaka ni lazima tuupinge na tunene ni kitu kiko dhidi ya Uislamu na ni kitu ambacho chalenga familia. Ama tukizungumza masala ya kutoa mimba kama dharura ya kibinafsi, kama dharura ya kibinafsi, na mimi nazungumza kutoa mimba ndani ya ndoa, sizungumzi kutoa mimba za kuzini ha? Kuna masala marefu kwenye wanafikihi kuhusu masala haya, kwamba leo mwanamke ana mimba na mimba ile yahatarisha maisha yake, na daktari akaja akasema kwamba ima tutamkosa mama ama tuitoe mimba. Kuna mijadala mirefu ya kifikihi sitongia, na ni masala very sensitive haya, kwa sababu sitaki nitoe zitu zisieleweke ama nishindwe kuzikamilisha, zitukuliwe zende zikafanye nini, zikatekelezwe. Ni hatari, kwa sababu haya masala ya kuua, especially ikiwa kijana ashatengezeka ndani ya nini, ndani ya matumbo. Sayyid al-Khoei vile vile Sayyid Sistani wasema utoaji wa mimba kwa kijana amezoea kukamilika ni kulipadia kama kuua. Hata masala ya madhambi ni lazima kulipwe nini? Kulipwe dia. Sio wewe katika Uislamu ukiua hulipa mwanamume ngamia 100 na mwanamke ngamia 50. Kwa hivyo kumuua kijana akiwa matumboni ambaye ashafika katika umri wa kuwa mwanadamu kwaweza kukustahiki kulipa nini? Kulipa dia. Na masala mazito. Nani atakaye kulipa dia? Daktari ikiwa alifanya kitu hicho humo. Tupo vizuri sana. Na yule aliyojipeleka na kila aliyochangia. Tatu, katika zitu zinazosambazwa leo ulimwenguni ambao zalenga familia ni masala ya tabanni. Masala ya nini? Ya tabanni. Kile Kiingereza huitwa ni ku adopt, sio? Kutukua kijana ambao si wako ukamfanya ni wako. Leo ulimwengu wa magharibi haya yako tele haya. Kuna maofisi kadhaa na nini, huenda wewe kwamba mimi nimekuwa nataka kuzengea kijana, ukakusanyiwa vijana walioko, mkafanyiwa, kuna test ufanywa kwa muda, ukapoa kwa wiki nini, mpaka wakakupa mwisho wakakujalia yule kijana ni wako. Haya ni mambo dhahiri yake yamejengwa ni ubinadamu, humanity. Pengine mimi nikisimama leo kupinga, sasa vipi ustadhi, vijana hawana mababa hawana mamama, ule ndio ametoka kuwafanya nini, kuwasaidia, wewe ndio waja kupinga. Hapo ndipo wanapotuhadaa wazungu, hapo ndipo mahala wanapotuhadaa wazungu. Mi sizungumzi mujtamaa wa kikafiri, mi nazungumza mujtamaa wa Kiislamu. Kulikuwaje katika mujtamaa wa Kiislamu kukawa na chokora mpaka tuje kutafuta mababa wa kuwapa? Wao watuletea system zao ambazo nyuma yake wameshazijengea misingi ya kiufisadi, wameikubali, so lazima wakubali matokeo. Kwa mfano rahisi utakao kufahamika na kila mtu, kumekuya mtu wa khairati katika Ramadhani hii ataka kufanya khairati. Kuna night club mahala hulewa usiku watu, na mara nyingi watu wakilewa hupigana, na wakipigana hufa kwa sababu hospitali iko mbali, pale karibu hakuna nini. Kukaja mtu akajenga fi sabilillah hospitali pambizoni mwa ile klabu, ili wale walevi watakapokupigana wasife, watibiwe pale. Ni amali ya kheri ama si ya kheri? Ndio wazungu wanavyotaka twende hivyo. Kwa nini usifunge ba? Tumeelewana vizuri sana.
Yani wakupa system ambazo ukiziimplement zile program, wewe wakiri mabda philosophy ilojengwa nyuma ya ile program, lazima uikubali. Kwa hivyo tukubali watu kuzini, tukubali wanaharamu, tukubali watu kuzaa watoto kutupa barabarani, ndio tuweke ofisi za kuadopt watoto. Ndio siku moja nilipokuwa nikifasiri suratu Ad-Duha, niliposikilia wa amma yatima fala taqhar, nikamweleza yatima Kiislamu nani. Yatima Kiislamu ni kinyume na yatima wa organization za ukimwi. Tupo vizuri sana. Yatima Kiislamu ni ule alofiwa na baba peke yake, sio alofiwa na mama. Alofiwa na mama Kiislamu si yatima. Waswahili humo kwa kiate. Kuna tofauti Kiswahili cha kwetu cha Kiamu. Kuna yatima, kuna na kiate. Kiate ni alofiwa na mama, yatima ni alofiwa na baba. Kiislamu yatima ni alofiwa na baba, alofiwa na mama si yatima. Kiislamu mwanaharamu si yatima, asokuwa na baba si yatima. Yatima ni mwenye baba akafa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Na hii ni mtaka muiwe sana, mkipoa zitu kuwawanya hizi ni za mayatima, msizitukue kama senti za ukimwi. Katika sharia, wakati anapokuya mtu akakwambia hizi ni za nani? Ni za mayatima, shar'an na kifikihi ni huyu yatima nikwambia mimi, ukimpa mwingine haikusihi na utaidhamini wewe. Kwa hiyo yatima ni alofiwa na baba. Yatima ni mwenye baba akafanya nini? Akafa. Alona baba kisha akafa ndo aitwa yatima. Asokuwa na baba kabisa Kiislamu haitwi yatima. Chokora si yatima. Sasa jamaa wakaja wakaniuliza swali wakatafasiri. So Uislamu basi hauna majibu kuhusu matatizo ya chokoraa, na leo chokoraa tele barabarani. Uislamu hauna chokoraa. Yeah, this is the big problem. Usinilazimishe kutoa masuluhisho ya problem zilocreatiwa na system yako. Tupo vizuri sana. Tunapokuja kusema kuna system ya Kiislamu, kuna na system ya demokrasia. Demokrasi imeleta chokoraa. Twauzungukia Uislamu kuambia suluhisho la chokoraa nini? Uislamu wakwambia si mimi nilo create hili tatizo, system yangu haina chokoraa. Muulizeni alosababisha wanawake kuzini na akafungua madanguro kukapatikana vijana wakatupwa barabarani, yeye ndo atakikana atoe suluhisho la chokoraa. Usiufanye Uislamu umeshindwa kwa sababu umeshindwa kutatua problem ulizo create wewe, sio yeye. Sijui tumeelewana vizuri sana. Na haya yako sana leo haya. Leo matatizo yaliyoko ulimwenguni, watu wauliza Uislamu wasemaje kuhusu ukimwi? Hauku create ukimwi Uislamu. Nyinyi mlohalalisha wanaume kwa wanaume na wanyama pia watiwe kati, kufanywa tu na kutaka kufanywana na hakuna mtu kushikwa, na hizi ni haki za binadamu. Ndio hizo sasa haki za binadamu. Kulani matunda yenu ya uhuru sasa. Sasa usiurudie Uislamu kaambia Uislamu watuambiaje kuhusu ukimwi? Mimi niulizani mathalan, Islamu nimeweka jihadi. Tupo vizuri sana. Wale watu watakao kuuawa kwenye jihadi wataata wajane na nini na zijana, suluhisho lao nini? Tajibu. Sababu mlioleta jihadi mimi. Sio umeelewana? Mimi niulizani, nimehalalisha kuoa wake wanne, matatizo yatakao kutokea kukiolewa wake wanne, suluhisho lake nini? Ulizeni Uislamu, kwa sababu yeye ametuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Sio hilo ni tatizo lake, atajibu. Lakini usiende kumuuliza Qur'ani kujibu matatizo sio alioita yeye. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo Uislamu haukubali masala ya kuadopt. Kwa sababu gani? Uislamu wakubali familia, watu huoana wakazaa, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo hakuna kijana atakosa baba katika mujtamaa wa Kiislamu.
Katika zitu zimezokuja kuvunda familia ni zitu zinaoitwa at-talqihu sinai. At-talqihu sinai ni teknoloji si ya kitambo sana, imezoletwa katika udaktari. Kazi yake ni kumtengeneza kijana ikitumia ile ile tone la manii la mwanamume na yai la nani la mwanamke, lakini ima sikilizani, talqihi sinai iko aina nyingi. Ima atengenezwa kijana katika uzao ambao sio wa mamake. Tena leo mtu aweza akaja akatukua nuwati yangu ya manii na nuwati ya yai la mke wangu zikatengenezwa, akatiwa mwanamke mwingine kwenye kizazi chake, lakini nyumba alokuwa ule kijana sio mamake, sio ya yule alotoa yai. Hii iko mfano ikiwa mtu mkewe ameharibika kizazi, hashiki mimba, lakini na wenyewe wataka mtoto atoke kwenye jeans zao. Sasa hutukuliwa mwanamke kakodishwa, kuangaliwa mwanamke maskini akapoa 200,000 300,000, akaambia tutakodisha uzazi wako kwa miezi 9, lakini yai litakuwa la yule mume, manii ya mume na yai la yule yule mke. Wewe ni chombo tu amana, atawekwa ule kijana, akishakuzaliwa utawarudishia wenyewe. Hiyo ni aina ya talqih sinai na hufanywa mahospitali. Hiyo wanaita ni talqihun tabii, si sinai, ni natural. Amekuwa katika mazingira ya nini? Ya natural. Kuna na nyingine talqihu sinai, hutengenezwa uzao wa kuunda yale mazingira yaliyoko kwenye tumbo la mama, ule kijana anaokuwa kutoka ni nutfa akawa alaqa thumma mudghata thumma kasauna alidhama lahma, sio hutengenezwa ile tunaita rahimun sinai, uzao wa kutengeneza, kukuliwa manii ya mwanamume na yai la mwanamke zikapaishwa zikaingizwa pale. Na hizi mara nyingi zimetokea kwa sababu ya watu kukataa familia. Kuta leo wazungu hakuolewa, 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 amekuwa tajiri, ataka kijana atampata yeye, ima atakwenda kumadopt au atakwenda kumtengeneza kwa manii yake atie mahala. Hataki kuoe, hataki majukumu, hataka kijana tu kama factory atolewe bababab apoe. Taskuta hizi zote ni system mbadala za kupambana na system za kimaumbile alizoziweka Mwenyezi Mungu katika nini? Familia. Taban ni masala yana mjadala, wengi katika wanazuoni waharamisha mambo haya. Mfano Said al-Khu'i anena talqihu sinai haram. Kama ni siku moja kama miaka 8 iliyopita nilinena maneno haya yakaniletea fujo amu, lakini nafikiri sasa mashallah pengine akili zime manake nilijibiwa paka kwenye misikiti, na pengine wale walionijibu mashekhe wao wote unena yale nenao mimi wao hawayaweza kuyafahamu tu kwenye internet huyanena yeye wale wakanifanyia na stihizai wengine niliponena maneno haya. Nalikuwa mambo mapia kaikewa na zigaro aswa za misikiti za kunini za kujibiwa. Talqihu sinai ni haram, lakini mtoto wako sawa jamanini, talqihu sinai ni haramu, lakini ikafanyika. Sasa mimi shekhe nitaitewa fatwa sampuli mbili, sikilizani vizuri sana. Mwanamume na mwanamke atakuja, ustadh, twataka kwenda kufanya talqih sinai, namwambia ni nini? Ni haramu. Wakaasi, wakaenda wakafanya nini? Wakafanya, wakanijia baada ya mwaka, wamebeba na mtoto, tumefanya na huyu mwanetu ama si mwanetu, kijana chako. Mtawa mato, nitawapa dalili za kutosha, ikiwa mtakuwa na akili huru, ikiwa mtakuwa ni kuzozana masala mbaya. Vijana katika Uislamu wako zigawanyo zingapi? Ziwili au kiko cha tatu? Kuna mwana halali uko watatu? Hakuna. Ikiwa si mwana halali, ikiwa si mwana haramu. Haya, mwana haramu nani kisharia?
Ni mtoto alozaliwa kupitia zina. Nionyesha zina iliyofanyika hapo. Mwana haramu nani? Ni kijana alofanyika kupitia alozaliwa kupitia tendo la nini? La zina. Kwa hivyo lazima kupatikane zina ndio kuzaliwe nani? Mwana haramu. Ikiwa hawa wale wamezini kwenye kufanya talqihu sinai, waweza kuiita zina? Baba ni yeye, ni mkewe ule. Tupo vizuri sana. Wametoa tu mai yake na yai lake yamekwenda kutengenezwa kwenye mahala pengine. Utamuitaje ule kijana mwana haramu? Mtu aweza kuja kunijibu, poleni jamani, sijui huwaingiza ndani sana mimi. Mtu aweza kunijibu ataambia, ustadhi, taarifi yako ya mwana haramu si ya kweli. Mwana haramu ni kijana alozaliwa nde ya ndoa. Sikiliza vizuri sana. Kuna tofauti kunena mwana haramu ni kijana alozaliwa kupitia zina na mwana haramu ni kijana alozaliwa nde ya ndoa. Sawa, nitakupa vijana kadhaa katika Uislamu huzaliwa nde ya ndoa si wana haramu kwa fiqhi ya Kisunni. Tupo vizuri sana jamani. Nenda kasomeni zitabu, unajua sababu hatusomi sisi. Mtu nyumbani kwake huketie na mkewe, huzungumzwa vipi hivi katika fiqhi? Nenda hata katika zitabu za Imam Shafi. Ana chumba chake na kitanda chake. Hangii kule chumbani na kitandani kwake isipokuwa yeye na nani? Na mkewe. Kwa bahati mbaya ametoka siku nyingi ule, akirudi ayu aliyoko chumbani nani? Ni mkewe, na taa zimezinywa. Tupo vizuri sana. Akaingia akamuingilia. Baada ya kumuingilia ikabainika si wote wanazuoni wakwambia hakuzini na kukizaliwa kijana mwake. Naambia hiyo ndoa hii ndio wanaoita katika mustalah wa kifiqhi watu shubha. Watu shubha, kuingilia kwa kutoyua. Wewe umefikiri ni mkeo, kumbe si mkeo. Tabani yaweza kutokea mambo hayo, ama sala mbali jamani, basi paka harufu amusikiani. Ala kulli hal, pangine pua yake una senas. Sio. Wajua katika fiqhi huzungumzwa mambo hata kama hayawezi kuwa. Kumbuka siku moja nilikuwa nikisoma fatwa moja, jamaa kwenda kumuuliza shekhe msikitini. Amwambia lao mtu atangia kwenye tupu ya ndovu atoke kwa mdomoni. Vipi? Aoga janaba ama haogi? Ule shekhe akamjibu akamwambia ikiwa alianza kuingia kwa uchi wake ataoga janaba. Ikiwa alianza kuingia kwa kito ama kwa maguu haogi janaba. Ziko fatwa kama hizi kwenye zitabu, na inshallah karibuni nitawasomea fatwa ya Mayonda katika Darwin nitakapokuja kumueleza theory ya Darwin anaposema ndoa ilianza vipi alipokuja ule kigulagula sijui, kisha akawa chuachua, kisha sijui akawa gorila, sio si anazo zile. Ukisha uone una na baadhi ya hadithi waone na Mayonda namna walivyokuwa wakipigana hadithi za zina, ziko kwenye zitabu zitu zingine hizi. Ala kulli hali, kwa hivyo masala ya kutia kijana, kwa hivyo mmemuona kwamba huyu kijana si mwana haramu ha? Na si lazima mtu kuwa mwana halali azaliwe kwenye ndoa, bali ni muhimu kuwa mwana haramu kupatikane nini? Zina. Ikiwa hakuna zina si mwana haramu. Kitu kingine ambacho kimetumika kuvunda familia ni kusambaza zina, kurahisisha zina. Nataka kuambia watu kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ameuumba huu ulimwengu siku ya kwanza alipouumba mpaka leo, na binadamu katika kila wakati kuna wema, kuna na nani na waovu. Na mtu asifikirie ati kulikuwa kuna jamii imeishi wakati fulani haikufanya maasi. La, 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 la. Wanawe Adamu wa kwanza waliuana kwa kutetea nani? Nakuja kusoma. Kwa kutetea mwanamke. Wana wa nabii Habila na nani? Na Kabila, sio? Walioana wasema, waliuana. Tumesoma leo, tumeelezwa mke wa Nabii Allah Lut atoka ndani ya nyumba ya nani? Ya Mtume kwa muovu. Mke wa Nabii Allah Nuh, mwane Nabii Allah Nuh. Kwa hivyo kila wakati kuna matatizo, zina ilikuweko. Lakini ulimwengu wa leo wa magharibi watafautishwa na ulimwengu wa zamani kwamba hawa sio wataka kuhalalisha zina au huziniwa. Tangu zamani huziniwa na familia haikuwa hatarini. Si kuweko zina huhatarisha familia, kuirahisisha zina. Tumeelewana vizuri sana? Kuirahisisha na kuifanya ni bidhaa rahisi barabarani kama simu za yeboyebo wanavyosema wenyewe. Hii ni ndio huhatarisha nini? Familia. Na ndio ulimwengu tunaoishi leo. Mtu mmoja yuzi unishtakia ni yao, ananiambia, jana siku hizi sijui vipi. Anambia nini mzee? Anambia kufanya kama wao ndio mwanzo kuvuta bangi yo. Mzee mimi namnukuu Bangi zimevutwa hata huku, lakini kuna watu wazima huvuta bangi mpaka leo hakuna waiwao. Tabana haya maneno sitaki kuyanena kuyatetea mimi ha? Wala haiwi halali ha? Lakini ataka kunifahamisha ule mzee kwa lugha yake kwamba tatizo lilioko leo si watu kufanya makosa, ni staha imeondoka ya kufanya yale makosa. Haila kifanywa. Yale nikiwaambia mimi siku hizo za kupita mahala maskani, wanafunzi wako wengine umewasomesha. Jamaa wameisokota huitia harufu upanda, angalia udi, na ukipita uambiwe karibu ustadhi. Wallahi tena mambo yako yani si huyaona kabisa. Mtoto atakupia ustadh karibu, mwambia shukran. Kiasi hiki twateka, ni hatari hii tulofika. Na hii ndio hatari. Si kufanya maasia ni hatari, kudhihirisha nini? Na Mungu haangamizi watu, hawapiji watu zibati kwa kuasi. Mungu huwapiga watu zibati wakati wanapoyadhihirisha maasia. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, dhahara al-fasadu. Umesikia neno hilo? Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr mimma kasabat. Kisha Mwenyezi Mungu akasema liyudhiqahum, ili na yeye awaondeshe utamu wa adhabu ya yale wanayoyafanya. Hadithi inaotumiwa kwamba Mtume alibashiri ukimwi. Si ziko hadithi hutumika kwamba Mtume alibashiri ukimwi kabla ya karne 14. Ukiipata hadithi ile ikianda imenena watu hawafanyi zina waziwazi. Angalia, sio hakunena watu hawazini. Haifiki wakati wakafanya zina nini waziwazi, ila Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa maradhi yasokuwa na dawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, katika zitu alizozinena kabla karne 14, lakini angalia hakunena hawazini watu, hawadhihirishi waziwazi zina. Sasa leo utakuta kumekuwa hutolewa kibali cha madanguro na zibali za ukahaba na haki za makahaba. Haya yote utakuja kesho. Mi nimewaambia kinachomsukuma mtu kwenda kuunda nini ndoa ni nini? Ni msukumo wa kihawa na zile shahawati ataka kufanya nini? Kuzitekeleza. Akaenda akatafuta mwanamke. Sharia na jamii na mila na desturi zimemwambia huwezi kulifanya tendo hilo, we una haja yako na sisi tuna sharuti zetu, huwezi kulifanya tendo hilo mpaka uingie katika ndoa. Ukiingia katika ndoa, yani umeunda nini? Familia. Leo kijana huyu ambaye asukumwa na matamaniwa amewekewa bidhaa mbadala kwa njia rahisi ya kutojali na kuvunda pazia za heshima zote.
Nani kesho atakwenda kutafuta matatizo ya kuoa? Nani atakwenda kutafuta matatizo ya kuunda familia? Kwa hivyo kusambaza zina ni kubomoa nini? Familia. Na hizi ndio mtaziona ni mbinu za wazungu na za kimagharibi, chini ya umbrella sasa haki za binadamu, haki za mwanamke, kila mtu ana haki ya kufanya atakalo wakati atakalo. Ndio hizi sasa huja kwenye miavuli hiyo. Mwisho kwa leo, ashudhudhul jinsi. Ashudhudhul jinsi, imma mume kwa mume ama mke kwa mke. Hizi ni mbinu za kimagharibi za kubomoa nini? Familia. Na tumeona athari zake na twaziona zinavyoetwa kwetu kinguvu nguvu na kuingizwa. Mbali ya athari zake nyingine mbaya za kibinadamu na za kiafya na za kinafsi, mimi siko kwenye kulizungumza tendo lenyewe, hatari yake na athari zake, nazungumza tu athari ya hili tendo namna inavyo. Na leo angalia wanavyojua kuyapanga mambo. Juzi niliwaeleza mwanamke alitolewa nyumbani kwa lengo la kwenda kufanya kazi, na akiwa mwanamke tangu hapo hufanya kazi, si kwamba alikuwa hafanyi kazi. Hakuna mwanamke asofanya kazi, si lazima kazi awe kwa ofisini. Mwanamke alikuwa ni mkulima, mwanamke alikuwa wakamtoa wakamweta kwenye ziwanda, wataka kumtumia, wakamtumia, wakamuonesha. Mwanamke alipoingia kwenye ziwanda na kazini alipata big challenge kubalance baina ya majukumu yake ya kazini nde na majukumu yake kama mama nyumbani. Akasacrifice kwa sababu ile maumbile ya umama yamvuta, amtaka pia ule mwane na kazi yaitaka, amesacrifice. Mwanamke amepigana na amelipa thamani kubwa sana. Mpaka mfahamu mamama na khawati zetu wapata shida leo. Wewe uko nde tu, ukia nyumbani utakusumbuliwa. Yeye atakwenda nde, tarudi kukupikia yeye, kuyea yeye, kuogesha yeye, na nde ndio yeye. Wamemtumia kisawasawa. Wakarudi taratibu taratibu. Hakuna wakati mzuri wa kumuingiza mtu fikra kama wakati akiwa under pressure. Mwanamke huko kwenye pressure hajui atague nini. Kazi, uchumi, ameona raha ya kushika nini? Senti. Na zijana nyumbani, mume humkosa mara nyingi, kuna matatizo mara nyingi, hapambani na mumewe. Mpango wa kando umeanza kuwa mwengi sana, akawa under pressure, wakaja wakamtupia hizi zitu. Waqia, mimi nawaambia ulimwengu wa magharibi ulivyo. Leo mwanamke wa kimagharibi akiwa ana senti zake aona ni bora zaidi kumweka mwanamke kama mkewe atekeleze starehe zake kuliko kwenda kuunda familia. Na aona hapa hakuna stress za kwenda kuzaa wala za kufanya family plani wala za nini. So, imekuwa wengi leo walalia zaidi kutagua wake wenzani wao kutekeleza yale matamanio yake, kwa sababu ile pressure alionayo ya kubalance baina ya family na nini na nde itakuwa hakuna tena, huku kila mmoja ubeba mzigo wake, wala hakuna kuzaa. Hizi ni zitu kama hizi. Tasimama hapa, kesho tutaendelea kuikamilisha mada hii. Na maswali mafupi. Huyu aniuliza, ustadhi, baba kama kiongozi wa familia, je, ana uwezo wa kujua kama jukumu lake amelitekeleza sawa, ila upande wa pili ndio wenye kasoro? Ili suala nitapenda mkiniuliza mniulize yale niliyoyazungumza, yatakaokuya yapeni muda. Nitakuja kuzungumza majukumu ya mume na majukumu ya mke, lakini nitaka kuambia kitu kimoja. Haki si kulipana. Sio mwanamke amenifanya kadhaa na mimi nitamfanya kadhaa. Tusende kwa fikra hizi. Haki ni kila mtu atekeleze majukumu yake. Usitake kujua yeye ametekeleza ama, kwa sababu siku ya kiyama utakapokusimama mbele ya Mwenyezi Mungu atakuuliza, wewe ulikuwa na mke, wewe ulikuwa na vijana, ulitekeleza majukumu yako kwa mke? Hatokubalika, halitokubalika jibu, lakini na yeye alikuwa haniangalii. Hilo Mungu alikubali. Yeye atakuja kwenye hisabu yake.
Suala la pili kuhusu talaka, ikiwa mke wakati wa kuoana alitoa sharti kukikhtalifiana atawatwa, takuwaje hii? Na je, atakaye kutoa talaka ni nani? Hapa kuna ikhtilafu ya kimadhahabi. Upande wa Imamia, Shia Imamia, Jafaria, hakuna talaka inayoitwao mashrut, hakuna. Sende harusini, ukienda harusini mmekuwata, ono ni upuzi. Huna ruhusa ya kutoka, ukiruka kizingiti wewe ni nini? Si mke wangu, ono ni upuzi. Hakuna talaka hizo, sikoi hizi. Umenifahamu vizuri sana? Hakuna talaka ya sharti. Naam, katika madhhabi mengine wasema iko. Kwa hivyo anayeuliza swala hili ni lazima mwanzo ujijue wewe ni mfuasi wa madhhabi gani. Ukiwa ni mfuasi wa madhhabi Imamia, haipiti talaka hiyo. Na iko sana mwanamke mkora kumwoa, nimekubali kuolewa na wewe lakini kwa sharti usiniolee mke wa pili. Ukiniolea mke wa pili itakuwa mimi mmeatikika. Taban, sikilizani, kuna vitu viwili ha? Ukikubali hii sharti wewe kama mume ni wajibu kuiteke, lakini haimaanishi kwamba ukioa mke wa pili yeye ameatika. Itakuwa tu umevunda sharuti na umepata madhambi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atwambia almu'minuna inda shurutihim. Hii ni qaida fiqhia, almu'minuna inda shurutihim, waumini ni wale watekelezao sharuti zao. Kwa hivyo ukikiuka sharti ile, ni kama wewe umwambie mkeo nitakuoa, sharti yangu sitaki wende, mfano ufanye kazi, nataka uketi nyumbani. Akakwambia sawa, mkaoana. Mwanamke akapata kazi akafanya, tavundika ndoa? Haivundiki, atapata madhambi, amevunda sharuti mlio kubaliana. Kwa hivyo kwa upande wa madhhabi ya Ahli Sunna iko talaka ya sharti, na ikiwekwa itafanya nini? Itapita. Kwa upande wa Imamia hakuna. Walhamdulillahi rabbil alamin.